Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi samii alimi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wafsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkami albayana dhahiri alburhan makhudhufi min alziyadati wannuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Jalastu amamakum wa julistu walastu bikhairikum kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, najisikia fahari kukuiteni ndugu zangu, na ni kweli nyinyi ni ndugu zangu, kwa sababu al-ukhuwa fil Islam a'la wa ajmal wa akbar min ukhuwati fil nasab. Undugu katika Uislamu una nguvu, una furaha, ni mzito kuliko udugu katika nasabu. Na miongoni mwa ishara za siku ya Kiyama ni watu kusalimiana kwa sababu wanajuana. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'ina ila yaumiddin, ilikuwa akikutana na sahaba mwenzi wake, ile furaha yake kwamba nimekutana na ndugu yangu, basi inazidi mpaka anasahau wale ndugu zake wa nyumbani. Ikhwani fillah, uhibbukum fillah, ndugu zangu kwa Allah na kupendeni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyie semeni ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani ilayhi. Leo ni kauli taarifa. Kauli hii taarifa inakwenda kwa ndugu zangu Waislamu. Waislamu wa miji kama mitatu insha Allah. Leo nataka kuwapa salamu, lakini kabla ya salamu, yupo sababu ya sisi kuungana ni Mtume Muhammad. Tumpe leo zawadi ya kumsalia kidogo, nitoe fadhila kidogo za kumsalia Sayyidina Rasulullah, then nitoe kauli taarifa kwa ndugu zangu wa miji mitatu, hasa hasa mji mmoja, ndo taarifa hizi lengwa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal anasema ndani ya Qur'anul Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika isiokuwa na shaka, na hiyo nuni ni harfu ya taukid. Maana ya taukid, yuakid almas'ala taukidan, ni kusisitiza na kukazia jambo. Maneno ya Kiarabu ndio yalivyo, yana herufi za mikazo fulani fulani. Hiyo ni nuni ya harfu taukid. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, wau al-atfi, na malaika wake pamoja, yusalluna ala nabii. Hii yusalluna ni fi'lun yufidu istimrari, fi'lun yufidu istimrar, sio sallu ala nabii, yusalluna ni present tense, present continuous tense. Yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume kuanzia hivi sasa mpaka siku ya Kiyama.
Ni ishara, ni dhamiri ya kuendelea mpaka sasa. Mungu na malaika zake wanamsalia Bwana Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, sallu alayhi wasallimu taslima, hebu na nyie msalieni Bwana Mtume Muhammad. Huku kumsalia Mtume inaonekana kuna fadhila kubwa. Sala ya Mwenyezi Mungu katika fasiri za ulama kina Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawzi wanasema sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hafidh Ibn Kathir amefasiri sala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni maghfiratihi wa rahmatihi, ni ule msamaha anaomiminia Bwana Mtume Muhammad na zile rehma nyingi anazompa Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu hummiminia msamaha Bwana Mtume. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume ama na rehma zake nyingi ambazo anammiminia. Hii ndo sala ya Mungu kwa Bwana Mtume. Ama sala ya malaika kwa Bwana Mtume Muhammad ni kumtakia istighfar, kumwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kisha akasema ama sala yetu sisi kwa ajili ya Bwana Mtume ni kumwombea dua Bwana Mtume, halafu vile vile na kumsifu sana Bwana Mtume kwa sifa zake nzuri ambazo hazina kikomo Bwana Mtume Muhammad. Hivyo ukimswalia Bwana Mtume, man salla alayya bi'ashar, anasema atakayenisalia mimi mara 10, mimi nitamsalia mara 100, na idadi inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ukimsalia Bwana Mtume mara 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea shida 100. Hadithi ya Bwana Mtume, shida 30 atakuondoshea duniani hapa, na shida 70 atakuondoshea siku nzito, siku ya Kiyama. Na sisi tuna shida nyingi, kwa hiyo shika ile misbaha, ile tasbihi yako, fanya salatu ala nabii, ni nyingi sana utakayoiweza, kama ni ile salatu Ibrahimia, kwa sababu nayo imethubuti sana pia. Aliulizwa Bwana Mtume, kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, tukusalie vipi Mtume? Umetuambia tukithirishe sala juu yako, tufanye vipi ya Rasulullah? Fasakata hunainatan, akanyamaza kidogo. Thumma qal, kisha akasema, semeni hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innak. Hii salatu Ibrahimia mpaka mwisho, nisalieni hivyo na zingine nyingi katika salatu ala nabii unazozijua wewe. Ukifanya mara 100 kisha muombe Mwenyezi Mungu shida zako 30 atakupa insha Allah khairi, na 70 zinakusubiri siku ya Kiyama upate kutatuliwa. Penginepo usiende motoni kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad, hasa hasa siku ya Ijumaa ni muhimu sana. Na ukimsalia mara 1000 Sayyidina Rasulullah, hufi siku hiyo isipokuwa mpaka uandikwe ni miongoni mwa mashahidi. Na ukifa, innama yub'athu nnasu ala niyatihim, utafufuliwa na mashahidi waliopigana zama za Bwana Mtume Muhammad. Ikhwatal iman, nisitawilishe leo ni kauli taarifa. Sayyidina Rasulullah alifanya da'wa mwanzo mwanzo, ikaitwa da'watu sirriyati thalathu sanawati, wito wa siri kwa miaka 3. Alikuwa akiwaelekea familia yake, waman yasdiqa bihi min asdiqaihi, na wale watakaomkubali katika jamaa zake, Kana yuqabiluhum bilhilmi watawadhu wasabru walafu, akiwakabili kwa upole, kwa heshima, kwa kujishusha chini, hata laqabuhu bil amin. Lakin Sayyidina Rasulullah, baadaye ikaja taarifa da'watul qabail ila din. Sasa makabila mbalimbali, Mtume hakutoka mbali ya Hijazi, Maka, Madina, lakini fikra yake ilikuwa ni ulimwengu mzima, hata intishara alislam fil alami kull, mpaka Uislamu leo umetuenea katika nchi ya Tanzania. Si kwamba wazee wetu walienda kuchukua Uislamu huko, bali watu walifanya tadhhiya, harakati, na hivi ndivyo inavyotakiwa fikra iwe kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na dawa ya Bwana Mtume alikuwa akiifanya ndo iwe dawa yetu. Mara nyingine Mtume akionyesha jinsi ya kutibia watu ni sehemu katika Uislamu, na Uislamu unaenda kwa yote mawili, na mara nyingine akifanya dawa kwa ajili ya roho. Sasa na sisi tumekuwa wafinyu tukifanya harakati za dawa katika mikoa yote ya nchi ya Tanzania, na hatujaimaliza bado. Tulitoka nje ya Tanzania, lakini kipindi kilikuwa kirefu sana, na hata bado tulikuwa hatujawa hivi. Tulienda katika madhahibu mengine, katika hali fulani fulani, au katika usulubi mwingine. Hivi sasa biidhnillahi alkarim, mimi kama mimi insha Allah nimeanza rasmi kufanya fikra ya da'wa. La uridu minhum haulai hunaka ay jazaan wa ay shukuran ibtighaa maradati llah. Hivi sasa na mimi anwi waniwaitu, nimenuia na nanuia insha Allah. Hivi sasa naanza rasmi kutembea pahala pamoja baada ya pengine, baada ya ile mialiko ambayo nimepata hivi sasa nimeanza kuconfirm, na insha Allah nitatembea nchi nyingi sana biidhnillahi alkarim kwa ziara ya kiroho zaidi, kwa da'wa, kumtangaza Allah jalla jalal. Naam, leo tutaanza nchi insha Allah. Leo ninavyozungumza klipu hii ni siku au ni usiku wa Alhamisi kwa kuamkia Ijumaa. Kwa biidhnillahi alkarim, hivi sasa ni usiku kwetu sisi Tanzania, ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Nitapata Ijumaa insha Allah, nitapata kutoa hutuba katika nchi yetu takatifu na tukufu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aiongezee imani na utulivu. Nitafanya hutuba ya Ijumaa au nitasali Ijumaa insha Allah katika mji wetu huu, lakini biidhnillah kuanzia Jumamosi itaanza safari rasmi, itaingia mpaka nchi ya Burundi. Nchi ya Burundi tumepata mwaliko, takuja insha Allah kufanya dawa, na katika dawa hii nikipata fursa pia kufanya dawa nitafanya, lakini dawa ni kitu ambacho nimeweka mbele zaidi. Nitumieni popote mtakaponipeleka insha Allah. Na kiu na furaha na bashasha kuja kuonana na ndugu zangu Waislamu, nitakuja kufanya dawa insha Allah Burundi, na mgeni wetu au mwenyeji wetu atakayetupokea katika safari hii na kutualika hasa ni shekhe wetu, mzee wetu kipenzi, Shekhe Amuri Sheshe, kama sijalikosea jina na kama nimelikosea afwan, ni Sabqul Lisan, katika mji wa Bujumbura. Ni awalu marra, siku nyingi nimetiania sana Burundi, tumepita pita Kongo, lakini sikuwafikiwa kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa maandiko. Kwa hiyo hapa nilipo ana mushtaqun ilaihim, na kiu hasa kuonana nao wote Waislamu wote kwa ajili ya ukhuwa na mahaba nao, hata kabla sijawaona nataka nikazungumze nao, angalau ardhi ya Burundi nitolee ushahidi siku ya Kiyama, nimefika nchi ya Burundi. Na ninamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal Aniweke mbali na hawa ya nafsi, nifanye yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume kayaagiza katika nchi tukufu hiyo, niende kidini, nirudi kidini, nisiwepo na fikra ya kidunia. Namwomba Mwenyezi Mungu anisimamie insha Allah, niingie kwa furaha na niondoke kwa furaha kuwaona ndugu zangu Waislamu, na siku nyingine nao ni waalike. Lakini pia safari hii haitokoma, pia tutapata mihadhara kidogo insha Allah Kigali, kwa taarifa ambazo nimezipata, lakini penginepo tukaingia na nchi ya Kongo insha Allah. Na takaporudi rasmi hivi sasa tumefunguka, wajiandae watu wa nchi za Amerika, Uingereza insha Allah, nao tutafanya ziara kwa ajili ya Allah. Haya ni mahaba, ni mapenzi Waislamu. Ni mapenzi. Nilishakusha kusema nyuma, nikija pahala mimi insha Allah kwa ajili ya dini, mimi ni maulana. Nini maana ya maulana? Hii ina tafsiri zaidi ya 9, lakini shikeni tafsiri moja, kama alivyokuwa Anas maula Rasulullah. Maula miongoni mwa maaniha, fasiri yake ni nasr, yule anayenusuru anaitwa maula. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Lakini maula ni sayyid, mtu mkubwa, bosi. Mimi lastu minhum, si bosi. Lakini maula ni abdun hurriy, ni mtumwa aliokuwa huru. Kwa hiyo mimi nikija nitakuwa mtumwa wenu. Najua nina vikorombwezo vingi, nimeonesha matibabu, nimeonesha dua. Insha Allah sitokuja sana kwa ajili ya matibabu, nitakuja kwa dawa, lakini dua, na kama kuna chochote nitakuwa nimekubebea. Kama sikupata uzito huo basi insha Allah, lakini nitarajieni sana katika dawa na dua nikipata fursa. Nilishawahi kusema sichagui, ukitaka unifurahishe unioneshe adhaafi rrahman, wale dhaifu allahfan minhum almasakina walfuqaraa wa harumajar. Nataka unioneshe wale madhaifu wenye haja. Nataka hasa watu ambao ni maskini, hana hata shintano kwa ajili ya dua, na hata wale madhaifu mimi ndo ninaowataka wao, na si kwamba matajiri nitawanyanyapaa. Mtu mwenye wasaa wake atafanyiwa insha Allah tukipata wasaa wa dua. Lakini popote pale mtakaponituma, ahlan wa sahlan wa marhaban, ahlan wa sahlan wa marhaban. Wala msione kisha kuja shekhe kutoka Tanzania tuzitafute hela sasa. La, ikhwani, tutafanya kwa ajili ya Allah. Man atakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajiduhu fad'u lah, akikujilieni mmoja wenu na jambo la kheri, jambo jema, Mtume kweli kasema mlipeni. Ukinilipa chochote nitachukua, kwa sababu ni hadithi ya Mtume, lakini si nia yangu, ni katika fadhila. Lakini ukiwa huna cha kukilipa, muombe dua. Sasa mimi dua napenda zaidi, mimi dua napenda zaidi. Kwa hiyo taarifa fupi insha Allahu taala nishamwa rasmi na klipu hii, wale wote ambao sikuwahi kuconfirm ile mialiko yao, basi kuanzia sasa waniite tena insha Allah. Kuna mambo nilikuwa nikiyaweka vizuri na yashakaa vizuri. Miongoni mwa mambo hayo, ushekhe wanasema la haula, au nitumie kwa ibara nyingine, miongoni mwa mambo ambayo nilikuwa nimejiandaa nayo kutoka, isiwe sababu kutoka au kujitoa kwa ajili ya Allah, ikawa sababu tena uko nchi za watu huna nauli ya kurudi, uko nchi za watu unataka usaidiwe miidamu umeitwa. La hasha, mimi ninavyojua dini asilia yake ni kutoa, sio kupokea. Na asahaba walitahammal hazihi masuliyat, harakati ya dini kila pahala, kwa mali zao na nafsi zao na nyakati zao. Na mimi napenda kutumia mali yangu, wakati wangu na nafsi yangu. Nilikuwa nikijiandaa kwa hilo. Kwa hiyo insha Allah, pale ninapokuwa nina uwezo nitakwenda, pale ambapo uwezo hauruhusu nitasubiri nijikoki kidogo niende insha Allahu khairi. Lakini kuwezeshwa hukatazi, ila nataka nije katika njia tofauti kidogo Waislamu.
Dua mtu insha Allah ikipatikana wasa atapata, haikupatikana atapata dawa, na hata mawaidha yenyewe pia vile vile ni tiba. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun wa mau'izatun, ni mawaidha ni shifaa pia vile vile. Kwa hiyo insha Allahu taala hii safari na hamu nayo sana, na wale watu wengine nirudie tena ambao walinihitaji, hichi ndio kipindi muhimu sana, nitumeni, niko tayari kutembea ulimwengu mzima kwa ajili ya dini, na popote pale insha Allah nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda insha Allah. Ila Waislamu wote tupokeane kwa mapenzi, na mi kuja kwenu huko ibtighaa mardhatillah, na kuombeni muelewe hii ni amana kwenu, ipo juu ya shingo zenu. Itakuwa vizuri nikaja salama, nikarudi salama, nikaenda na nchi nyingine, na kila nchi kuiombea baraka ya hali ya juu, kwa sababu dua za mgeni ni zenye kukubaliwa sana. Narudia tena, Jumamosi itaanza rasmi safari ya kwenda Burundi, Bujumbura. Tutapokelewa na mzee wetu Amur na tutafanya mahadhara pale ambapo watatupangia insha Allah. Jazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.